Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kwa jina la Yesu. Luka 23 kuanzia mstari wa 32. Neno la Mungu linasema, wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa,
Ngoja basi. Na walipofika mahali panapoitwa fuvu la kichwa, utajaza hapo sasa mwenyewe. Ehe, twende.
Na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto.
Ndio. Ndio.
Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura.
Ndio.
Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliwaokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake.
Mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaona habari ya Yesu. Habari ya Yesu ilikuwa ni mambo ya mateso. Na kama ilikuwa ni mambo ya mateso, tunaona Wayahudi hawa wanaenda kwa njia ya kumdhihaki pia. Maana sehemu hiyo palikuwa panaitwa fuvu. Fuvu na maana ni kitu kizuri. Palikuwa panaitwa nini? Fuvu. Na ndio maana unaona siku ile ya Jumanne tumeshughulika na habari ya kung'oa nini? Kupasua mafuvu ambayo watu wengi wamevishwa. Nikakwambia wachawi wana taratibu ya kwenda kupiga makaburi na mizimu inanyanyuka, alafu wanaingiza roho, inaenda inawanga, alafu inarudi na wao unaachiliwa. Unaona watu wako sawa. Unaweza ukawa unamchukia mtu, lakini ukakuta yule mtu hana jambo analoshughulika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mchawi au mshirikina anavaa sura ya mtu kabisa. Anaweza kuvaa hata sura ya mtumishi wa Mungu. Na akaenda akawanga kabisa, akasumbua watu, akasumbua jamii. Watu wakasema yule mtumishi ni mchawi. Lakini kwa sababu mtumishi anatakiwa aombe na kujivika moto, asipoomba na kufunga, maana yake wachawi wanaweza wakachezea sura yake wanavyotaka. Inawezekana huko hapa tuko sawa sawa, lakini itakapofika jioni kuna mtu anakusubiria akavae sura yako akatembee kuanga, akimaliza anakurudishia. Wewe mwenyewe ukiamka unajikuta umechoka kila mahali. Ukijiuliza una kazi ambayo ulikuwa unafanya usiku, huna hiyo kazi, lakini wenzako wamekwisha kuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wayahudi hawa wanamdhihaki, wanamwambia basi kama ameweza kuwaokoa wengine na yeye ajiokoe nini mwenyewe. Ile ilikuwa ni dhihaka, ni madharau. Na Yesu mwenyewe akasema ya kwamba wasamee, maana hawajui watendalo. Bwana Yesu asifiwe. Na usitegemee kwamba wanaweza wakavaa mwili ni mwili. Hapana. Wanavaa mwili ambao ni mchangamfu, unafanya kazi sawa sawa, unaweza ukakimbia sawa sawa, ndio wanavaa huo mwili. Lakini mtu mlegevu na mvivu hawezi kuvaa mwili wake, wapeleke wapi? Wanataka mtu mchangamfu mwenye nguvu ambaye wakivisha sura basi anaweza kutembea kwenda kuanga mahali fulani au kuiba fedha. Ndio maana tuliwatangazia Jumanne, njooni tuvunje nini mafuvu haya, lakini hamkuja. Walikuja waliokusudiwa kuja na walipata walichokipata. Niliona nguvu ya ajabu. Niliona yule mama alifunguliwa pale, yeye mwenyewe ni mtu wa kwanza mgeni kuja, lakini angalia ile nguvu ilivyokuwa inatembea kufanya kazi. Sasa unapoambiwa njoo, njoo, hiyo biashara hata kama utafanya, kama ni mtu wa kuwa milionea utakuwa tu. Kama sio mtu wa kuwa milionea, hata ungefanya biashara mpaka ukafikia karibia kufa, hutakuwa milionea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona kazi iliyofanyika, tukafanya kazi, tukamuita Yesu, tukaiita damu ya Yesu na moto, tukafanyia kazi mpaka kwa watoto wetu pia. Na kuna kitu ambacho mtoto wangu alikuwa ananieleza, alieleza mama yake, nikakisikiliza, nikajua oh, yale maombi yamefanya kazi. Sasa wakati Yesu anakufa, wamama wanaenda akawaambia, jililieni nafsi zenu na nini na watoto wenu. Yeye hana shida, maana yeye ni Mwokozi. Utamliliaje Mwokozi sasa? Alafu akuokoe nani kama utamlilia yeye? Alafu yeye amlilie nani?
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukilala ukianza kuota habari ya mafuvu au ukaota watu waliokufa, maana yake wanakurudisha nyuma. Wanapokuja kwenye ulimwengu wa roho, maana yake wanarudisha baraka zako nyuma, maendeleo yako wanarudisha nyuma. Ni sawa huko mjini alafu unaota nyumbani, maana yake kule nyumbani kuna watu wanarudisha maendeleo yako nyuma. Ndio mambo ya kale, mambo yalikushapita. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiangalia karibia wengi wanateseka kwa hilo, lakini wale waliofika siku ile ya Jumanne walifunguliwa. Nikiangalia kwenye ulimwengu wa roho naona vitu vingi vinafunguka, vingi ambavyo vimejificha vyote vinafunguka, vinakuja juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo unapoomba sawa sawa, unapoingia kwa kina sawa sawa, maana yake kama kuna vitu ambavyo vimejificha, waombaji wanaanza kuona kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana niliwaambia adui huwezi kumuona kama wewe sio mwombaji, ni ngumu sana. Na maono yako lazima uyapime. Sio kila mara unaota mambo mabaya tu. Ukiona kila mara unaota mambo mabaya tu yanatokea, mambo mabaya tu yanatokea, maana yake wewe uko karibu sana na mzimu wa kwenu. Kwa hiyo unataka kukuaminisha kabisa kwamba hebu angalia, tumeona fulani amekufa, mbona amekufa? Tumeona spika imepasuka, umeiona kwenye ulimwengu wa roho, mbona imepasuka? Sasa unaaminishwa kwa namna ile, ukinoya ile mizimu inakuamia, inaanza kufanya kazi pamoja na wewe. Ndio maana tukiota lazima tupime maono yale. Ukiniletea maono lazima niyapime. Je, yana kazi? Kazi iliyokusudiwa imefika? Kama haijafika naona bado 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 bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mzimu una tabia ya kuwa na kiburi. Ndio kazi yake, maana kazi yake ni mauti tu. Kazi yake ni kuua na kunywa damu. Lakini kazi ya Yesu Kristo na serikali nzima ya ufalme wa mbinguni ni amani na uzima. Na ndio maana Yesu akasema ya kwamba wasamehe maana hawajui watendalo. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwona Mama Lulinda alipiga fuvu, kapasua sawa sawa. Ikafika mahali akashindwa kuomba, akabaki anahema tu. Nikajua ehe, mwanamke huyu amefanya kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo Yesu alijua kwamba tutakutana na watu gani? Tutakutana na washirikina na watu wasiompenda Mungu, tutakutana nao. Watakuwa na vitu vyao, kila mtu anaringa na kitu chake. Mwingine anaringa na wema, mwingine anaringa na ubaya wake. Maana familia ya kiganga itakuwa inazungumzia habari ya kiganga, kuharibu. Familia ya Kristo itakuwa inazungumzia habari ya mema na mazuri. Ndio maana kila wakati jaribu kujitamkia mambo mazuri na kuwatamkia wenzako maneno mazuri. Hebu shangaa mshirikina au ajenti anaingia kwenye duka lako, anashika nguo tu hivi hivi tu, wala haongei, anakwambia bei gani, bei gani, bei gani, nakwambia utakaa nazo zaidi ya miaka 5. Ameshakuja, ameshajikoki. Sasa sisi wana wa Mungu ndio tunatakiwa tujikoki sawa sawa. Akifika wakati anashika nguo anamwambia kwani wewe nani? Nguo ikiongea usijali, sema mtumishi aliwahi kusema. Bwana Yesu asifiwe.